Fabalagha Allahu bikum ashrafa mahalli lmukarramin wa arfaa darajati lmursalin haithu la yalhaquhu lahiq wala yafuquhu faiq. Allahu akbar. Maneno mazito Alimamu Laskari anawaelezea Ahlulbaiti, akiwemo na Sayyidati na Maulati Fatimatu Zahra salawatullahi wasalamuhu alaiha, Muhammad wa ali Muhammad. Anasema watu hawa Ahlulbaiti akiwemo na Fatima binti pekee wa Mtume Muhammad, anasema watu hawa walifikia ashrafa mahali lmukarramin, kiwango cha juu cha waheshimiwa. Kama kuna mtu mnamjua ni muheshimiwa hapa duniani, amefikia kiwango cha juu, Fatimatu Zahra na Ahlulbaiti wamefikia kiwango hicho, ashrafa mahali lmukarramin wa a'la manazili lmuqarrabin. A'la manazili lmuqarrabin. Kuna watu wanaoitwa muqarrabun, waliokurubishwa mno kwa Mungu, watu waliokuwa karibu mno kwa Mungu. Kama nani? Kama vile Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Al-Imamu Al-Askari katika Ziyaratul Jami' Al-Kabir anasemaje? A'la manazili al-muqarrabin wa arfa'a darajati al-mursalin. Kwa ibara nyingine nzuri, Fatimatu Zahra kiwango alichofikia yeye wa ba'liha wa baniha, yeye na mumewe na wanawe, ni kiwango cha juu, daraja ya juu waliofikia mitume wa Mungu. Ndiyo maana Mtume akamwambiaje Ali katika hadithi zilizothibiti kwenye vitabu vyote vya Waislamu, Shi'atan wa sunnatan, mashia na masuni, hadithi hii huwezi ukaipinga. Anta minni bimanzilati Haruna min Musa. Anta minni, wewe Ali, daraja lako kwangu mimi ni kama vile daraja la Haruna kwa nani? Kwa Musa. Alafu angalia istithna, anta minni bimanzilati Haruna min Musa illa annahu la nabiyya ba'di. Naomba salawatu. Kwa hivyo riwaya iliyothibiti, Ali anaambiwa daraja lako wewe kwangu mimi ni daraja lile lile la Haruna kwa Musa, illa annahu la nabiyya ba'di, isipokuwa hakuna mtume, wewe si mtume, lakini daraja lako ni kama daraja la Harun. Daraja alikuwa na daraja gani? Haruna alikuwa na daraja la utume. Kwa hivyo Ahlul Bait nafasi waliofikia ni levo hiyo, lakini sio mitume, lakini levo ile ile, a'la darajati lmursalin. Na mwisho maneno mazuri haya, wa izzati wa jalali ma khalaqtu samaan mabniya wala ardan madhiya wala qamaran munira wala shamsan mudia wala falakan yadur wala bahran yajri wala fulkan yasri illa liajlikum wa mahabbatikum.
صل على محمد وآل محمد.
Virozo na maajabu. Wa izzati wa jalali, na apa kwa nguvu zangu na utukufu wangu, hakika mimi sijaiumba hii mbingu iliyotengenezwa, wala ardhi iliyotandazwa, wala mwezi unaotoa mwanga, wala jua linalotoa nuru, wala mwezi unaotoa nuru, wala jua linalotoa mwanga, wala sayari yoyote inayotembea, wala mto wowote unaotembea, wala jahazi lolote linalopita katika bahari, illa liajlikum. Maneno hapa, Illa liajlikum, isipokuwa kwa ajili yenu nyinyi ahlul baiti. Na mmoja wao ni nani? Fatimatu Zahra salawatullahi wasalamuhu alaiha. Illa liajlikum wa mahabbatikum, isipokuwa kwa ajili yenu nyinyi ahlul bait, wa mahabbatikum, na kwa ajili ya kuwapendeni. Na hii maulama wa Kilamu kule ambao si mashia wametengenezea mashairi hadithi hii niliyoisoma, shairi mazuri ya kupendeza. Hadithi al-Kisaa yote wameitengenezea mashairi mazuri. Falaulahum lam yakhluqi llahu adama wama kana bakrun fil wujudi wala amru wala sutihat ardun wala rufiat sama wala talaat shamsun wala ashraqa albadru. Maneno mazuri mashairi haya. Shairi baada ya kuyasoma haya anasemaje? Anasema falaulahumu, lau si ahlul baiti, mmoja wao ni Fatimatu Zahra. Kwa lugha nzuri ya Kiswahili cha Kizaramu, falaulahum, lau si Fatima, lam yakhluqillahu Adama, Mungu asingemuumba Adam, na kusinge kuwepo na Bakari wala kusinge kuwepo na Amri, na wala kusinge kuwepo na ardhi, wala mbingu usingeiona hivi ilivyo, wala jua lisingetoka, wala kusinge kuwa na mwezi. Salawatullahi wasalamuhu alaihim. Hawa ndiyo ahlul bait.